Amitoroka mchana kweupe, amitoroka mchana kweupe, amitoroka mchana kweupe, amitoroka mchana kweupe.
Ameondoka tayari, imeshaeleka ipo. Nipomweleza tu kwa mpango mita akaondoka tayari, imeshatoroka yule. Maisha magumu nilipomweleza hakuelewa, nikamweleza vumilia, maisha ni magumu kweli. Aliniona mimi siwezi eti ni fala kwake, lakini mwenyewe alitoroka. Amefikiria kule anapoenda ni salama, lakini kumbe ni maisha popote duniani. Nilimueleza na mwile rudi wewe, nimemueleza akakataa. Ameniona eti mimi kwamba sifai, maisha magumu, lakini uvumilivu ndio ulikuwa natakiwa. Nilipomueleza kwamba tayari simeshaeleweka mama, maisha yameshakuwa magumu, lakini ukikaa ukivumilia kwenye ndoa yako, hata sisi tutafurahia maisha bana. Unajua siku hizi hata yakipika sehemu yameharibika, natakuwa mshukuru Mwenyezi Mungu tu. Mimi nilikaa nikawaza mawazo, nikawaza nikawaza, ikabidi nimupigie Pilimoni. Nikamwambia Pilimoni, hivi wewe kaka wangu, hivi tukuanyaje maisha haya yenyewe yameshakuwa magumu, lakini alivumilia bana, Mwenyezi Mungu yupo, wewe vumilia tu. Basi bwana, mimi nikikwanyaje? Nimeamua tu nikae nikavumilia, lakini baadaye Shamakala alipokuja nikamweleza Makala, tutulie tutulizane tu, tumebaki wenyewe wenyewe, sisi tutulie tu, hivyo hivyo. Nikamweleza basi sawa, tukataka kuweke bosa tumtafute, tukaambia sijui ameshaelekea wapi. Nikamwambia tayari imeshaeleka bwana, tuvumilie tu. Lakini yeye mwenyewe tayari ameshatoroka. Hebu tuendelee kwenye chorus. Amitoroka weka ameondoka tayari,
Amitoroka mchana kweupe, amitoroka mchana kweupe, amitoroka mchana kweupe, amitoroka mchana kweupe.
imeshaeleka ipo. Nilipomweleza tu kwa mpango mita akaondoka tayari, imeshatoroka yule. Kwasho na mwile tegelimu hebu jumu mwelelie kwasho dumele ndoto wendele mpikate. Nilipomueleza mama rudi nyumbani, lakini yeye mwenyewe akawa mgumu sana, akasema eti mimi tayari nimebulea. Nikamweleza mimi ipo siku nitaja kuwa tajiri wa miaka mingi na utarudi tena. Baada ya maneno yale nilipomueleza alimshoma moyo sana, lakini kutembea kufumba sio kufumbua bwana, Mungu sio lecho. Nilipofika kuangalia kwa shariki, kwa shariki, mashariki, kusini, kusini, magharibi hivi, nikamuona Masai. Nikamueleza Masai, hivi wewe Masai, wewe ni rafiki yangu. Lakini nikamueleza, wewe Masai nisaidie, mimi ni mitoroko mzio, wewe utanisaidiaje? Wewe mwenyewe ulivumiliaje? Hebu Masai mueleze huyu bwana.
Sasa mimi nimekwambia tena tena na tena, narudia na nakwambia tena. Wewe achana na hiyo mwanamke, oa mingine. Mwanamke iko mingi, Mungu imesaliwa, Mungu ameongezewa. Iko mingi mwanamke duniani. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa nini nanyanyaswa wewe? Jana kuona wewe sio mdogo eh? Kumbe wewe ni mkubwa eh? Mfanyie kitu mbaya mwanangu. Achana nayo ile mwanamke. Imetoroka nyeupe au ile asubuhi. Kama jamaa langu umeona yule kama anakusumbua sumbua. Wewe njoo mimi nakupa ng'ombe moja. Unaenda oa lingine lizuri kuliko yeye. Hata unaweza kaoa limushina au lijapanisi.
Yaani ni Masai aliponieleza hivi, roho ikaniuma sana, lakini nilifurahi kiasi fulani. Si unaelewa mambo ya dunia bwana, unaweza ikawa na mwingine na mwingine huku lao mwingine unapenda. Lakini tayari tuseme tu kwamba wanawake wengine muvumilie kwenye ndoa, msitoroke. Huu mchana kweupe huu utatuingiza kwenye gharama ndefu ndefu. Umenielewa hapo? Yohana, umenielewa? Tayari nimeshaeleweka. Yohana tayari nimeshaeleweka. Mimi mwenyewe hapa, si ndio nimeongea mimi mwenyewe. Masai, hebu malizia na wewe bwana.
Ndio. Sasa kama amekwenda hivyo, muombe Mungu atakuletea mke mwingine, lakini nenda pale kwa mama Sabukoki, utapata msichana mzuri mmoja dogo dogo, nimeona pale mzuri, hapana kulingalinga kama hiyo mwingine iliondoka.
Kie.
Utachukua bure.
Amitoroka mchana kweupe.
Ile mwanamke nyeupe imekimbia.
Amitoroka mchana kweupe.
Je, rafiki yangu
Amitoroka mchana kweupe.
amekuacha kabisa hivi hivi?
Amitoroka mchana kweupe.
Je, na ile mtoto lake
Amitoroka mchana kweupe.
je, litarudi tu mwenyewe, ngoja.
Amitoroka mchana kweupe.
Mungu lasaidie wewe.
Amitoroka mchana kweupe.
Kwa nini natoroka?
Amitoroka mchana kweupe.
Limekuwa likishala ukwe. Je, limekuwa kuchi? Maana kuchi natoroka toroka tu, naondoka nyumbani yake nakimbia hata machungani haiendi hiyo kuchi. Je, hii mwanamke